Pole sana na yote ambayo yamekupata. Umekaa miezi miwili bila kulipwa mshahara, namba zangu unazo, ukashindwa kupiga. Naamini ni tamaa tu kwamba uliamini kwa sababu kila unachotaka unapata, basi unatimiza majukumu yako. Umeamua unizalilishe. Mke wangu, asante sana, asante sana,
Mume wangu, mume wangu,
Don't kneel down in the battle is not allowed.
nikushukuru, nikushukuru sana,
Usipige magoti maabara hairuhusiwi.
mume wangu, nisamehe.
nikushukuru sana.
Nisamehe sana mume wangu.
Naamini katika hii dunia wapo watu wanaokuangalia, wanaoniangalia, wanayeona maumivu yako, lakini wanayeona maumivu yangu.
Naomba unisamehe.
Mimi nimekuoa ukiwa kwenye hali ngumu sana uko wenu, nimesaidia pakubwa. Hali ya mama yako ilikuwa ngumu hospitalini, hakuna mtu yoyote wa kumsaidia zaidi ya mimi. Nimefikia hatua kuamua kuuza gari yangu kwa ajili ya matibabu ya mama yako, lakini leo mimi naonekana si chochote si lolote kwa ajili ya kijana wangu tu, kijana wangu tu ambaye ni mfanyakazi.
Nisamehe mume wangu.
Nimefurahi naye, nakaa miezi 6, maana yake ile miezi 6 ninayokaa nacheza. Kwa hiyo umeona na wewe uje ucheze. Nikushukuru sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mke wangu hajui mimi napitia maumivu kiasi gani, hajui mimi napitia magumu kiasi gani. Unajua kikawaida mimi nikwambie ndugu yangu, sisi wanaume tunaumia sana.
Kwa hiyo manake wewe sawa ulilazimishwa. Kwa hiyo alipokupa kauli ya kwamba uwe bachela ili aje nafasi ukaona ni sahihi na ukaanza kumdharau mkeo.
Sio imeweza kumdharau kwa sababu alikuwa anataka nifanye kwa haraka. Sasa kwa ananyima mshahara, mimi napata wapi hela zaidi ya kwa nategemea mshahara, na mwezi wa pili sasa mimi sijalipwa.
Mzee, kwani wewe sio ndio unaomlipa huyu mshahara?
Nilikiongea na bosi alinikabidhi kwa mkeo, aliniambia kila kitu yeye ndo na mimi nikifanya mauzo yangu, nikifanya chochote, yaani nikiomba chochote naweza nikomba document kwamba nini, lakini yeye ndo yeye akipokuwa hayupo, akiwepo mwenyewe ndo. Sasa kipindi hichi chote alisafiri, kwa hiyo mimi nilibaki mimi na ofisi, na yeye ndo alinitaka nifanye hivyo. Sasa nikaa moyo wangu una sita, mke wangu nampenda, nimetoka naye mbali. Na mwezi wa pili ninapokuambia mimi sijapewa mshahara, lakini ukiniangalia hivi siwezi jua. Lakini mke wangu anashutumu tu bure, lakini hajui mimi maumivu nayopitia napitia kiasi gani.
Mama, maneno ambayo ameongea brother hapa ni kweli au unasingiziwa kama ulivyosema ni michezo? Eh? Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Kilichokupelekea kumfanyia hivyo kijana ni nini? Ni kwamba ulikuwa unampenda sana au?
Hii yote ni kwa sababu ya mume wangu.
Mume wako amfanyaje?
Akisafiri anamaliza miezi 6. Kwa muda mwingi nakosa faraja. Hivyo ikabidi nitumie hiyo nafasi.
Uliona hii ndio faraja? Unahisi hiyo ni sababu inajitosheleza kwa kufanya hayo?
Sasa
Hapana, sio sababu ambayo inatosheleza kufanya yote. Na mimi ni mwanadamu.
kiongozi, mimi niseme natosha, nimefurahi, nashukuru.
Umefurahi kwa kipi sasa? Mbona havifurahishi hapo?
Pole sana na yote ambayo yamekupata. Umekaa miezi miwili bila kulipwa mshahara, namba zangu unazo, ukashindwa kupiga. Naamini ni tamaa tu kwamba uliamini kwa sababu kila unachotaka unapata, basi unatimiza majukumu yako. Umeamua unizalilishe. Mke wangu, asante sana, asante sana,
Mume wangu, mume wangu,
Don't kneel down in the battle is not allowed.
nikushukuru, nikushukuru sana,
Usipige magoti maabara hairuhusiwi.
mume wangu, nisamehe.
nikushukuru sana.
Nisamehe sana mume wangu.
Naamini katika hii dunia Wapo watu wanaokuangalia, wanaoniangalia, wanayeona maumivu yako, lakini wanayeona maumivu yangu.
Naomba unisamehe.
Mimi nimekuoa ukiwa kwenye hali ngumu sana uko wenu, nimesaidia pakubwa. Hali ya mama yako ilikuwa ngumu hospitalini, hakuna mtu yoyote wa kumsaidia zaidi ya mimi. Nimefikia hatua kuamua kuuza gari yangu kwa ajili ya matibabu ya mama yako, lakini leo mimi naonekana si chochote si lolote, kwa ajili ya kijana wangu tu, kijana wangu tu ambaye ni mfanyakazi, nimefurahi naye.
Unisamehe mume wangu.
Nakaa miezi 6, maana yake ile miezi 6 ninayokaa nacheza. Kwa hiyo umeona na wewe uje ucheze. Nikushukuru sana, asante ndugu
Nisamehe mume wangu.
Mzee, tutaonana bwana.
yangu.
Nashukuru mzee wangu.
Ndugu yangu binafsi niseme nikushukuru sana.
Ndio mzee wangu. Nashukuru mzee wangu.
Naomba usinishike, naomba usinishike wewe, usinishike miguu yangu.
Mungu akubariki sana.
Nisamehe mume wangu. Nimekosa.
Na kuanzia sasa naomba nikwambie usinishike, hebu usinishike.
Nimekosa mume wangu, nisamehe.
Na naomba nikwambie kuanzia sasa mlango ule uone kama kituo cha polisi.
Mume wangu, nenda nyumbani. Hapana mume wangu.
Mpigie simu mfanyakazi akuletee kila unachokihitaji pale, nguo zako ziletwe.
Hapana.
Mzee, mic yangu, mic yangu. Nashukuru mzee wangu.
Bwana mdogo, umesema kwa ajili ya njaa ulikuwa huna jinsi, maana yake hata ungeambiwa kula mavi ungekula, hata ungeambiwa ua ungeua. Namba zangu unazo, lakini uliona shida kunipigia mimi niliyekuajiri. Uliona tabu, uliona tabu.
Ah, mzee.
Inauma, inauma sana, inauma sana, inauma sana kiongozi.
Umeonea tu.
Lakini
Baba, basi kwambie mtu maskini mbaya, tunaonewa sana sisi maskini yani.
nikushukuru kiongozi, utanitafuta,
Mzee, mic yangu hiyo umeweka hapa.
utanitafuta,
Hii hapo.
toa, utanitafuta.
Huyu mzee ungeenda naye tu, mimi sina shughuli naye.
Toa maiki yako, unanichanganya. Toa maiki yako, toa maiki yako.
Mzee, umesikia? Dada, tutaongea, nenda tutaongea.
Sihitaji kufatana na wewe na nyumbani kwangu. Nenda kakae sehemu, utampigia simu mfanyakazi akuletee nguo zako, na kama kuna kitu kingine chochote tutakutana kwa wazazi wako.
Au kaa kwanza.
Hii iwe onyesho na funzo kwa watu wengine, kwa sababu nyinyi mnajivuna sana na pesa za wanaume zenu, mnawatendea watu mabaya sana kwa ajili ya fedha mnazoachiwa na wanaume zenu, mnajifanya nyinyi ni shangazi.
Mungu sikufanyia. Hapana, hapana.
Sasa ushangazi wako ndio utaujua. Mimi si chochote, si ndio?
Bado nakupenda baba, nakupenda.
Nikilala nalala pono, nikilala nalala pono, nakaa miezi 6, si ndio? Mimi najiziki, naonekana sina maana.
Ah, mzee, mic yangu sasa.
Endelea.
Mic hii hapa.
Bangu, samehe mimi.
Niachie.
Nimekosa baba.
Hebu achia, hebu achia, hebu achia. Nitakuadhibu, nitakuadhibu mbele za watoto.
Nimekosa, nisamehe.
Achia, achia nguo yangu.
Naomba tena hata nyumbani. Mama.
Ah, dada yangu. Blaza, kaa hapa hivi. Ni muda wa kuongea na mke wako sasa. Blaza, kaa hapa. Utaki kuongea naye? Utaki? Kaa kaka, tuzungumze. Nadhani wewe maelezo yako ameyasikia, aseme kama amekusamea au la. Wewe una makosa. Hata iweje, hata kama ulilazimishwa bado una makosa. Kwa hiyo bado unahitaji msamaha wake. Kaa hapa hivi ndugu yangu. Kaa hapa ndugu yangu. Dada, nadhani maelezo ya mumeo umesikia hapa.
Ndiyo, nimesikia.
Una kipi cha kusema labda kwa upande wako? Au ni waache kwanza muende afu tutawasiliana?
Hapana,
Unahisi yale maelezo ni ya kweli au amejitetea tu?
kwa mimi sina cha kufanya, kwa sababu kitu cha kwanza nalia ndoa yangu,
Ndio, ndio.
Siwezi kuachana na mume wangu. Hata iweje.
Huwezi kuachana naye.
Siwezi kuachana naye. Kama yeye amekiri, mimi naamini ameachana na mambo hayo.
Umekiri kwanza brother?
Basi nimeshaongea.
Ongea na mke wako, ongea na mke wako, ongea na mke wako.
Mimi nafikiri hamna jipya hapo. Sababu nilishasema.
Ongea na mke wako kaka, acha kiburi.
Sababu ni nini bro? Sina cha kusema yani.
Hata kumuomba radhi huwezi.
Nishamwomba samani. Nafikiri yeye ni binadamu na ananijua mumewe.
Maisha ya kupigana yataendelea.
Mbona mzee unazungumza vitu ambavyo havipo mzee?
Alikuwa anakupiga akupigi?
Alikuwa ananipiga.
Ulikuwa unampiga umpigi?
Mbona kama samani yangu sasa unataka kuitoa ili isiwe samani tena?
Usichukue kigezo cha kwamba eti samahani ndo nini, hapana.
Nahitaji ule upendo wa awali.
Kama umekosea umekosa tu.
Na uhitaji upendo wa awali.
Mbona unakuwa hivyo brother?
Sikupendi mke wangu.
Mume wangu, tusitaki kurudisha mkanda nyuma.
Unampenda ndo unampiga? Sikia kwanza, jambo la kwanza. Leo nakupa onyo, sikutishi kwa sababu mimi sio chochote kwenye nchi. Sina mamlaka yoyote. Mimi ni kijana wa kawaida. Ila ukitokea umempiga tena huyu mwanamke, utakuwa umekosea sana kwa Mungu. Ni mwanamke mzuri, anakupenda, anakuheshimu. Wewe ona, pamoja na yote haya, lakini bado mwanamke anadiriki kusema kwamba hawezi kuachana na wewe kwa namna yoyote. Means kwamba anakupenda. Usijione tu special brother. You are not special. Ni vile tu dada wa watu ameamua kujali hisia zake juu yako, na wewe jali hisia zako juu yake.
Lazima ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanadamu jinsi tulivyo, tuna kitu kinaitwa nikipata na sahau, nikikosa nakumbuka. Si unanielewa hapo? Kipindi anachozungumza hicho, anazungumza muda mfupi. Mbona azungumzii muda mrefu? Na ndio maana sitaki kusema yote, ndio maana nikasema neno mke wangu nisamehe.
Hivyo vitu fiki kubwa ninachotaka hivyo vitu visiwepo tena.
Nilisema ndio maana nikasema hivi kwa sababu kama anapozungumzia yeye anazungumzia hili tukio ambalo lipo hapa la siku mbili, mbona anazungumzia nyuma ya miaka iliyopita? Unanielewa bro? Na ndio maana anazungumzia hili.
Ona, unamwahidi kwamba utampenda kwa dhati, utamheshimu, kumsikiliza na hakutokuwa na unyanyasaji wote juu yake.
Okay.
Nataka kusikia kitu hilo.
Mke wangu, mimi ndo mumeo. Hautakuwa na mume mwingine, aidha mimi nife au ni tuachane. Na kuahidi, nafikiri kila kitu kitakuwa kimekwisha. Naomba unisamehe. Na mimi pale ulipokosea nimekusamehe.
Hautonyanyua tena mkono wako kumpiga mwahidi wala kumvunjia heshima kwa chochote, na ukifanya uchukuliwe hatua. Sema kwa mdomo wako.
Blaza, hebu achana na hivyo vitu. Hapa sasa tupo katika maswala kwa sababu na unaposema hivyo, unapomaanisha hivyo, hata mtoto akijinyia maana yake usimchape, sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo automatic.
Kupigana sio sehemu ya kumaliza matatizo. Jifunze my brother.
Sawa, okay, haina noma. Achana na hayo mambo basi.
Mimi sikia, mimi sijaoa. Sijaoa na sijawahi ishi na mwanamke kwamba najua labda tamu na chungu ya ndoa, lakini moja ya kitu ambacho mimi nilijiapiza siwezi kufanya kwenye maisha yangu hadi nakufa, na namuomba Mungu katika maombi yangu ni asinipe ujasiri wa kuwa mwepesi kumpiga mtoto wa mtu. Na mimi maana mimi sio mwepesi kwenye mambo ya ugomvi ugomvi.
Blaza, vikombe.
Yaani nikiona ugomvi nakimbia. Kwa nini unakuwa mwepesi? Mwanamke ambaye anakufariji kiakili, anakupambania kimaisha, anakufanya unapata akili ya kwenda kutafuta pesa, unampiga. Yaani unapiga utamu wako kweli? Unaona hiyo imekaa sawa?
Blaza, vikombe kwenye kabati vinagongana unajua.
Ndio maana nakusisitiza hivi, kuna njia nyingi za kumaliza matatizo. Huko kupigana pigana huko ndo kunapelekea mambo. Unaona unajisikiaje mwanamke wako mwenyewe anapokuwa na alama za makofi ya kipigo?
Ndugu yangu, huyu sijampiga.
Hivi unajua kuna
Huyu sio mtoto mdogo kaka, huyu ni mtu mzima na anajua anachokizungumza. Sijui umenipata? Ninachotaka kutoka kwako ni ukiri na uahidi kwamba hutarudia tena basi.
Okay, sawa. Iko hivyo.
Kwamba
Sasa nisemaje sasa? Mke wangu haitotokea tena hivyo.
Sawa. Na ikitokea uchukuliwe hatua, si ndio?
Na nakuahidi pia kwamba nitajitahidi kufanya lolote ambalo linawezekana ili kila siku wanafurahi.
Sawa. Na kuhusu kazi, mimi nitajitahidi ku wale wazee, nitapambana, tukutane, tuzungumze ili kazi iendelee.
Hapana, samahani. Yaani ndugu yangu kama sawa, kama yaani mimi nakuomba please.
Kazi ni muhimu kaka. Mwanaume pasipokuwa na kazi au chanzo cha kipato hapajakamilika. Tuishie hapo, tuishie hapo. Mimi nikuruhusu wewe nenda na shemeji. Dadangu, mimi nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya, asanteni.
Na mimi nashukuru sana.
Hamna shida, mbarikiwe.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, hamna shida. Mimi nashukuru sana. Tumehangaika sana leo usiku.
Sana.
Hili jambo tunalimaliza mtazamaji, hii ni saa 7 kasoro tunamaliza hili jambo. Mimi nakushukuru dadangu, Mungu akubariki sana. Asante. Basi poa bro. Kama tulisema popote nitakapokuona, si ndio? Kwamba kitanuka. Haya bwana. Mimi nashukuru sana. Niwatakie safari njema. Mungu awajalie bwana mfike salama. Dadangu tutawasiliana kama kuna chochote, namba yangu unayo. Haya. Mtazamaji, mimi ni top content creator Ivan ni Wengi 17 ni mmoja. Siko peke yangu, nipo na mwanangu wa zamani na wa siku zote, Meneja Serenge. Wewe Serenge Icon. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.